Timu zimefuatana sana kwa alama. Simba sasa hivi alama 9, yule Mwarabu mwingine alama 9 Constantine, alafu Bravos Dumaki alama 6. Inaonekana timu zinafuatana na nafasi ya kufuzu ipo kwa timu zote tatu. Wewe unaiona Simba katika hizo timu mbili ambazo zitafuzu kwenda hatua inayofuata?
Unajua sio naiona. Sometimes mwenyewe nakwambia hivi, ni mlango wa nyumba yako kama huwezi kusahau hata kama ukiomelewa. Na maana gani? Simba ndiyo timu pekee ukanda wa Afrika Mashariki mpaka sasa hivi ina uhakika wa kuvuka. Si umenielewa eh? Afrika Mashariki yenye uhakika wa kuvuka. Mimi nikitoka hapa nikienda kwa Bravos, Bravos ndugu yangu, sina baya naye. Tutaongea kwa sababu Bravos ninavyosikia wametuma ujumbe kwa Simba. Sisi tukiwa kama weusi wenzao, tukae chini tuongee, tumalize tofauti zetu. Kwamba nia yao kubwa kwamba tukienda pale si tukalebata tu kule Angola tukaone watoto wazuri, kwa sababu hatuendi kiushindani. Juzi wenzetu wamecheza bonanza na bonanza wao nimelifurahi, wameshinda kwa sababu walikutana pipa na mfuniko, umeelewa? Kwa pipa na mfuniko vikikutana ni jambo la kawaida, umeelewa? Sasa wanatoka hapa wanaenda wapi? Kukutana na watu ambao hawachekeshi. Ibenge mpaka kesho ukimuuliza anakwambiaje? Tanzania mtu pekee nashindwa kumfunga ni Simba. Sijui ni mchezee mbinu gani. Ibenge akijaga kucheza na Simba anabadilisha mifumo 6. 442, 441, 5 ngapi ngapi, yote anabadilishaga. Lakini Yanga anawachezea katika mfumo ambao anawaambia nyie njoeni na kina Pacome, Aziz Ki uchezee mpira alafu paisha, mimi napiga moja Kolibali weka kati. Yanga wakifungwa wanatoka hapa wanaanza kulaumiana. Ukitaka kulijua hilo kwamba Yanga hawana kikosi cha pili, wamekwambia kauli gani? Tulifungwa sababu alikuwepo nani? Metacha. Akiumia Diarra msimu mzima maanake wataendelea kufungwa. Ndio unapojua Yanga ni timu ambayo mbovu. Si umenielewa? Ni timu ambayo sasa hivi hawamwamini Kibabage wala Kibwana Shomari. Yule kawaka sasa hivi. Lakini ukitaka kujua kwamba hawamuamini, ngoja kakutane na watu. Zemanga Soze ni mchezaji ambaye hanarukaruka, sio mchezaji ambaye anagusa mali twende pale tukafunge. Si umenielewa? Yanga walianza anagusa twende achia kwa Al Hilal, wakasema ni Dube nini? Dube. Baada ya kupigwa ikabadilika msemo, kocha mbovu, Kibabage akimbii, katikati siji Aucho anafanya wapi na wapi. Simba huwezi kukuta tunalaumiana. Shabalala leo afungishi afanyaje, tambia kaka pole. Si umeelewa? Sisi Manula ana duka. Tumeshinda ugenini, lakini huwezi kukuta tumejazana kwenye duka la Manula. Tunataka sisi tununue nguo za milioni 2. Mbona mnaulimbukeni? Walianza kupika supu, wakawa na kunywa, wakafungwa na Tabora, supu ikapotea. Wakipigwa na Ali